Kindiki na waziri wa usalama wa Uingereza hii leo wametia sahihi mkataba utakaosaidia katika vita dhidi ya ugaidi na uhalifu nchini. Kama anavyoarifu Ian Keitani, Kenya itapokea takriban shilingi bilioni 1.7 katika vita hivyo, na tupate taarifa hiyo.
Huku kero ya ukosefu wa usalama ikiwa donda sugu humu nchini pamoja na wizi wa mifugo, waziri wa usalama Kithure Kindiki ametia sahihi mkataba wa usalama na waziri wa usalama wa Uingereza Tom Tugendhat. Akizungumza baada ya kutia sahihi mkataba huo, Kindiki alielezea umuhimu wa mkataba huo katika kuimarisha usalama baina ya nchi hizo mbili, wakati ambapo serikali inakumbana na kero la wizi wa mifugo haswa kaskazini mwa bonde la Ufa.
To allow Kenya and the United Kingdom to continue collaborating in the fight against terrorism, in the fight against cybercrime, in the fight against organized transboundary crime, including but not limited to trafficking in persons and also illicit financial flows.
Kupitia kwa mkataba huu, Kenya tayari imepokea shilingi bilioni 1.7 kusaidia katika vita dhidi ya ugaidi nchini.
The UK government is already supporting with 1.7 billion shillings a year counter-terrorism work in Kenya. This is a huge contribution to a very large effort by the Kenyan government. But it's a contribution that matters fundamentally to the British people, so that's why this investment is there.
Kindiki vilevile aliashiria kuwa mkataba huo utasaidia kukuza vipaji na uwezo wa maafisa wa usalama nchini wanaohusika katika vita dhidi ya wizi wa mifugo, sawia na kuimarisha usalama wa baharini.
To continue strengthening the ordinary day-to-day policing activities, but at the same time, we want to continually develop the capacity of our tactical specialized units within the National Police Service that help us to combat, to detect, and also combat complicated and sophisticated criminal activities.
Waziri Tugendhat alielezea kuwa kutiwa sahihi kwa mkataba huo utaiweka taifa la Kenya kwenye ramani ya dunia, sio tu katika vita dhidi ya ugaidi bali pia kibiashara.
And so what we've done today is we've laid the seed for a foundation that will grow in strength. And it will do two things. It will defend the British people, of course. That is why I'm here. And it will defend the Kenyan people. That is why you're here. But it will do one more thing. It will deepen Kenya's role as a regional power. And it will expand Kenya's voice as a global siren for what matters in this world.
Ian Keitani, Look Up TV.